Akitoa taarifa hiyo, Omar Dadi Shajak amesema tayari wameshawakamata wasafiri wakiwa na vyeti bandia na kuwachukulia hatua za kisheria. Na kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zoezi la upimaji Corona litafanyika kwa njia ya mtandao kuanzia wiki ijayo.
Tumekuwa tukipata vyeti feki. Tumewakamata watu ambao wametoa vyeti feki na wengine hatukuwakamata, lakini vinakamatwa pale airport. Na athari ya kutoa cheti feki manake nini? Manake kama watu wengine anaweza sema hapa nasafiri lakini nitapitia Zanzibar kwa sababu nitapata cheti feki. Sasa akiingia kwenye ndege, wakiingia kwenye hizo nchi, akiteremka yeye ana cheti feki negative. Lakini akiingia kule ana cheti negative. Sasa akiingia kule akikutikana ni positive, tutaonekana kwamba sisi hatuko serious. Kwa hivyo hilo limekuwa likituharibia. Na kwa maana hiyo tumeamua kwenda online. Na hivyo ndo nataka niwaambie rasmi kwamba kuanzia Jumanne tarehe 9 kwamba shughuli zile zitafanywa online.
Akifafanua juu ya gharama za upimaji wa Corona kwa wageni na wazaliwa wa nchi kuwa bei sawa, ni kutokana na gharama za vitendea kazi zinazotumika katika kupimia Corona.
Za gharama kubwa za vile vifaa vya kupimia reagents. Kwanza mashine tulizonazo, kampuni zile walizoleta, na lazim kampuni hizi, unajua biashara siku hizi huko ulimwenguni ni lazima utumie reagents za kwao wenyewe.
Aidha, amesisitiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari wakati wote ili kuepusha athari zinazoweza kujitokeza.
Kwa hiyo sema wakati wote ni kwamba tunajaribu kusema kwamba twende kwenye prevention, ili vaa mask, tukae kwenye social distance, safisha mikono kwa sabuni kila mara, ipo karibu sanitizer unayo, weka sanitizer kwa ajili ya prevention.
Kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV, saa 1.